Tuzungumze michezo, nipo na Dosa Traore. Kubwa yanayojiri ni kwamba Young Africans waja na klipu ya Allan Okello na Lucien Delorme. Hii imekaje? Nikasema nizungumze na mwana Young Africans Dosa Yanga, mtaalam.
Yes.
Mambo yanasonga.
Mambo poa.
Bila shaka yote.
Mungu mwema.
Mungu ni mwema.
Bila shaka.
Kila wakati.
Muda wote.
E bana, Young Africans kupitia kwa Ali Shaban Kamwe ni kama wanaendelea kuwakera Young Africans. Hii leo kuwakera Simba Sports. Hii leo ni kama wamekuja na chai ya asubuhi, lakini pia wamekuja na klipu ya Allan Okello na Lucien Delorme. Ile chenga jana ulikuwepo uwanjani uliiona?
Full match nimeiona. Naendelea tena kuwapongeza Simba kwa consistency bora kwenye performance yao, kwenye mipango yao. Niliwahi kusema moja ya timu ambayo inapaswa kuheshimika sana hivi sasa ni Simba Sports Club. Moja ya timu ambayo imeimarika kiasi kikubwa sana hivi sasa ni Simba Sports Club. Kwa hiyo kinachofanyika, kinachofanywa kwenye idara ya habari ya klabu yetu, mimi sishangai.
Eh?
Sishangai.
Ile chenga ya Lucien Delorme na ile Allan Okello ampiga Lucien. Aliteleza, Allan akachukua ni kama advantage, lakini hiyo hiyo Yanga ndio wamemka nayo. Ina afya hii ama ndio huo utani wa jadi?
Utani wa jadi. Lakini pia unaweza ukafikiria sana jambo kama hilo. Unaweza ukafikiria sana jambo kama hilo. Moja, Rushine kacheza zaidi ya dakika 50 kwenye mechi. Swali langu, dakika 50 alizozicheza Allan Okello, ile ndo chenga yake peke yake? Ile ndo moment ambayo imemfanya ongelewe? Ama wanataka kuondoa propaganda za ubora wa Simba? Ama wanataka kuondoa kwamba Simba wametoka kwenye uteja wamekuja kwenye kutafuta kufuta uteja? Nyinyi mashahidi, mara kwa mara mimi nasema ilipotoka Simba na inapokwenda Simba ni tofauti. Leo tumepata sare na Simba, moja ya mechi ambayo ingeamua ubingwa, moja ya mechi ambayo ingemaliza ligi, lakini watu wanashangilia, watu wanafurahia, na hawafurahii bure, wanafurahia kwa sababu sare tulioipata, binafsi mimi sikutarajia. Binafsi niliamini tumetoka kufungwa na Simba Zanzibar, niliamini huenda Simba akatengeneza consistency ama standard ya kushinda kwenye mechi. Kwa hiyo tuna haki ya kushangilia, tuna haki ya kufurahi, na mimi niwapongeze sana idara ya habari, wanajua kuzima skendo na kuanzisha skendo mpya. Hilo lilolifanya ni kuzima skendo ya kuimarika kwa Simba, kuleta skendo mpya ya kumtangaza Allan Okello. Lakini Allan Okello kacheza zaidi ya dakika 50. Kama lile litakuwa ni tukio lake bora, basi hakuna haja ya kumtumia Allan Okello ndani ya uwanja.
Eh?
Yes.
Kama
Kama litakuwa ni tukio lake bora, basi hakuna haja ya kumtumia Allan Okello. Kwa sababu mchezaji kacheza dakika nyingi, amekuofa nini? Amekupa nini? Leo hii mimi nilijua kwa promotion tulompa Okello, kwa ubora aliokuwa na Okello, tulipaswa kumwambia Okello, hizi mechi wewe ndio unatakiwa kuzibeba. Hizi mechi wewe ndio unatakiwa uziamue. Lakini leo tunakwenda kufurahia Allan Okello kampiga chenga Duse, tena chenga ambayo I think aliteleza, yes.
aliteleza
Lakini kuna tofauti pia kwenye idara ya Simba na idara ya Yanga. Mimi juzi pia nilikuwepo Zanzibar kwa uwezo wa Mungu, nilikuwepo Zanzibar. Kuna mchezaji wetu alikula vikanzu katikati ya uwanja, kuna mchezaji wetu alikula vikanzu.
kikanzu, mchezaji wa Simba alimpiga kikanzu.
Kuna tofauti kwenye hizi idara. Kwa hiyo hakuna namna kumpinga mtu anachokifanya. Kila mtu afanye mambo yake, lakini kuna nyakati tunatakiwa tufanye mambo yenye tija zaidi ili kuipushi timu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Unamaanisha hili walilolifanya Yanga kwa Allan Okello halina tija?
Kwangu
Halina tija.
mimi ni bora tungemwambia Allan Okello, hizi mechi wewe unapaswa kuziamua kuliko ya mambo ambayo sisi tunayafurahia.
Ama idara ya habari ingetafuta kazi nyingine ya kufanya.
Wewe ndio unasema sasa.
Wewe je? Sababu comment nyingi wanasema huu ni utoto. Maana kwamba idara yenu ya habari
Ndo maana nimesema kuna tofauti kubwa kwenye idara ya habari yetu na idara ya habari ya mtani. Kila mtu ana mambo yake, ana focus yetu, lakini nyinyi mnatakiwa mtambue idara yetu habari na vijana, na sifa za vijana zinajulikana. Na ndio maana hata mabinti Hawatamani kukutana na vijana, wanatamani kukutana na wazee, kwa sababu wanajua vijana ni watu wa matangazo, Vijana ni watu wa sifa.
Sifa. Kwa hiyo idara ya habari ya Yanga wana
Vijana ni watu wa sifa. Leo hii hata wewe binti anaweza kukukataa licha mfuko wako kuwa mzuri, kwa sababu anaamini kijana huyu nikimkubali ataenda kutangaza. Kwa hiyo tuliache hilo jambo. Mimi nafikiri halina ukakasi wowote, lakini tuelewe ni utofauti. Ila tunapaswa kumkumbusha Allan Okello, hii ni ligi ni ngumu. Hizi sifa mashabiki tunazokujaza kuna siku itakuja kukugharimu. Hey.
Hizi sifa wanazompa Yanga Okello, wanazompa Okello leo Yanga,
Kuna siku zitakuja kumgharimu, kwa sababu mwisho wa msimu tutakaa kufanya analyze, tutakaa kufanya tathmini. Allan Okello chengo wake ilitusaidia nini? Lazima tujue hilo. Mwisho wa ligi tutakuja kumuuliza Allan Okello, chenga yako ilitusaidia nini? Kwa hiyo kila mtu afanye mambo yake. Hawa na mambo yao na sisi tuna mambo yetu, lakini mimi natamani zaidi tujikite kwenye masuala ya kimsingi kuliko ya vichekesho. Yes.
Yanga wanafanya
tujikite kwenye masuala ya msingi zaidi kuliko kwenye masuala ambayo kila mtu atacheka atafurahi.
Hivi ni vichekesho wanavyofanya.
Singano. Singano. Nimesema hivi, kila mtu ajikite kwenye mambo uliwa. Hapa bodi ya ligi lazima wawe wa kweli. Wawe wa kweli. Hata tukijificha kwenye kivuli, tukijiondoa kwenye kivuli cha imani za kishirikina, lakini watuambie ni kanuni gani inayofanya mtu akabadilishe nguo nyumba ya jirani? Ni sheria zipi ambazo zinapelekea timu kwenda kufanya nani warm up nyumba ya jirani? Na hili jambo bodi ya ligi wao na TFF wao ndio wanayalea haya mambo. Juzi tumeenda kuangalia mechi Zanzibar. Tumeona mambo ambayo pia yalikuwa ni ya ajabu. Lazima tuseme mambo ni ya ajabu. Kuna timu imekuja na maji ya blue. Maji ya blue. Anakwenda kuulizwa mtaalam, daktari, anasema haya maji ni maji kwa ajili ya kuandaa wachezaji wafanye vizuri. Sasa sisi tunajiuliza haya mambo yanatoka wapi? Lakini kama ni tamaduni zetu, kwa nini tusizifanye pasipo kuonekana na kamera? Kama ni tamaduni zetu, kwa nini tusifanye kwenye mechi tofauti na Yanga na Simba? Mechi ambayo almost za watu milioni 10 wanaangalia hizi mechi. Takriban dunia nzima inaangalia hizi mechi. Kwa hiyo kuna haja viongozi wa Yanga, viongozi wa Simba, haya mambo ya kitamaduni lazima tuepukane nayo. Sababu jana tunatoka kwenda kuangalia mpira. Mimi nimetoka kwenda kuangalia mpira, nikajua naenda kuangalia mpira wa maana. Kumbe nimeenda kuangalia mpira wa kiutamaduni.
Kombolela.
Bora ingekuwa Kombolela ukacheka. Lakini mambo kabisa unaona yanafanyika yale hayapo kwenye mpira. Mambo yanafanyika pale unaona mambo ya kiutamaduni. Tunakwenda wapi? Mimi binafsi jambo lile jana halikunifurahisha. Inawezekana ni mtego ambao tumeutegua wenzetu wasifunge goli nyingi. Lakini ndo tufanye hadharani? Ndo tufanye kila mtu atuone? Ndo tukafanye jirani?
Wazi wazi.
Kwa nini huko tulipotoka kote hoteli sijui wapi hatukufanya haya mambo, tumeenda kuja kufanya pale? Mimi kwangu mtanange hili jambo alikuwa sawa na nalilani kikweli kabisa.
Wewe nadhani walikuwa wanakwepa nini zaidi?
Kama wanaamini ni uchawi, Yanga walikuwa wanapaswa kwenda mbali zaidi kwenda kutegua uchawi kuliko pale. Lakini kama wewe unaamini ni uchawi, basi na wewe pia mchawi. Yes. Sababu huwezi ukamsifu mwenzako mchawi kama wewe pia sio mchawi.
Mchawi.
Kwa hiyo mambo kama haya mimi niseme wazi, yanaharibu taswira ya soka letu, yanaharibu ubora wa ligi yetu kuwa nafasi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Haya mambo yanatokea kwa sababu hizi timu kubwa zinaamini kuna adhabu tu itatokea, faini kama milioni 5, milioni 10 kwao sio chochote. Kikubwa wanachokihitaji tayari malengo yao waliokuwa wanahitaji yametimia. Unadhani adhabu sahihi kwenye kesi kama hizi ili kuepuka kujirudia, Dosa, inatakiwa kuwa nini hasa?
Bodi ya ligi wanapaswa kuelewa suala la milioni 10 kwa Yanga sio tatizo. Suala la milioni 10 kwa Simba sio tatizo. Watafute namna mbadala ya kukomesha huu ujinga kama huu, ushamba kama huu. Sababu milioni 10 Mashabiki wa Yanga na Simba wana kiburi, wanajeuri, wanachanga. Juzi tumeona mchezaji mmoja wa Yanga amehukumiwa kutoa milioni 5, si ndio? Milioni 4.
Milioni 4.
Yeye mwenyewe anazo milioni 4 hizo, lakini mashabiki kwa kiburi chetu tukachanga.
Kachanga, yes.
Bodi ya ligi, mimi nakumbuka kuna mwaka masomo mwaka jana walikuja na kanuni wakasema timu yoyote itakayoshikwa na imani za kishirikina tutainyang'anya pointi. Huu ndo wakati wake sasa.
Unaona ndio adhabu sahihi.
Bas. Bas. Lakini kuhusu pesa, Yanga hawana shida na hizi pesa. Simba hawana shida na hizi pesa. Waweke kanuni ambayo itamuathiri kisaikolojia Simba, itamuathiri kisaikolojia Yanga, na vile vile pia itamuharibu kwenye mipango kazi. Mfano, kama TFF na bodi ya ligi wakithibitisha Yanga walichofanya jana inahusiana na imani za kishirikina, si ndio? Wa wakati alama 3, tuone Yanga kama watarudia ule mchezo.
Wakati alama
3 tu, wala sichukue milioni 5, wasichukue milioni 10. Wachukue tu alama 3, alafu tuone Yanga mchezo ujao kama watarudia yale mambo.
Hilo wewe unaona linawezekana?
Si bodi ya ligi si ndio wenye mamlaka? Si ndio wenye dhamana ya mpira? Wana nafasi hiyo na inawezekana wakafanya hivyo, kwa sababu wanapendekeza kanuni na kanuni mara nyingi zinapelekewa kwenye vilabu vyote, wanasoma na vilabu wanapaswa kukubali. Wakikubali, wakishafanya mambo kama yale ya kishamba, ndio tunarudi pale. Bana, umefanya haya mambo, umetoa maji ya blue, umewapa wachezaji wamekunywa maji ya blue, umekwenda kuwafanya wachezaji wamebadilisha nguo kwenye nyumba ya jirani, tunachukua alama zetu milioni 10, baki nazo. Wewe unafikiri Yanga watarudia? Simba atarudia? Lakini ni kwa sababu bodi ya ligi wanaamini mwenye mpira ni Yanga. Bodi ya ligi wanaamini mwenye mpira msaidizi ni Simba. Wataweza? Hili niwaambie bodi ya ligi, mpira wetu unachafuliwa. Na anochafua mpira si mtu mwingine, Kurwa na Doto.
Wanachafua mpira.
Kurwa na Doto.
Sasa hilo tumeligusia kwa upana, hebu twende sasa kwenye hila hapa. Hapo jana Kariakoo Derby hiyo ambayo imekuwa na mambo mengi, tumeshuhudia 2-2. Sare imetokea pale ya chuma 2-2. Lakini kabla tujatazama kabisa performance ya timu zote mbili, furaha imeonekana kuwa kubwa sana kwa upande wa Young Africans baada ya kupata sare. Watu wanasema kutoka kwa Yanga kumfunga Simba mara 6 mfululizo, sasa hivi akipata sare na Simba anafurahi. Kuna chai inanywewa Jangwani kwa sababu ya hii sare. Dosa, watu wanakunywa chai kupata sare na Simba.
Mimi kwanza niwapongeze sana Simba. Uwekezaji mkubwa, sajili bora, utulivu mkubwa ndio umewapelekea Simba pale, na sio kwa bahati mbaya. Simba wamepitia nyakati ngumu, wamevumilia kila ina kadhia, leo wako pale. Sio jambo la kushangaza, sio jambo ambalo kila mtu anaweza akalisema, ni jambo kubwa. Leo Simba anakuwa ni timu ya kwanza kuvunja miko wa Yanga. Yanga kama sio mwaka basi na siku zake. Yanga je kupoteza mchezo wowote kwenye nchi yetu. Mtu wa kwanza kukata huo utepe ni Simba Sports Club, muungano huko Lakini vile vile kaangalia historia nyingine jana imekwenda kuandikwa kwenye ligi yetu msimu huu.
Zanzibar.
Hakuna timu yoyote ambayo imefanikiwa kupata goli 2 dhidi ya Yanga. Hakuna. Simba jana amethubutu. Sio jambo dogo na sio jambo ambalo kila timu inaweza ikafanya kwa Yanga. Msimu uliopita Simba licha ya kupitia nyakati ngumu lakini hakupata hizi goli. Nao Simba anakuja dhidi ya Yanga. Mechi ya kwanza anatoa suluhu. Tena suluhu wenyewe ni kwa msaada wa mwamuzi. Mechi ya pili Simba na Yanga anaenda kupoteza Zanzibar, kombe la Muungano, Simba anachukua kombe. Mechi ya tatu Yanga anaenda kufanya comeback kutoka goli 2 mpaka goli 2. Hapa lazima ujue kwamba timu unaoshindana nayo hivi sasa imeimarika. Timu unaoshindana nayo hivi sasa imejipata, si ndio? Nini niseme? Simba hii Simba hivi sasa ndio timu pekee ambayo inaweza iliyoshikilia hatima ya Yanga kuwa bingwa.
Simba.
Yes. Tuliamini mchezo wa jana Simba angefungwa ligi ingekuwa imekwisha. Mimi nimeamini. Lakini kitendo cha Simba kutoa suluhu, tena suluhu ya comeback, ni dhahiri kwamba ligi bado inahitaji muda.
Kwa ili Yanga naye awe bingwa ni lazima aangalie michezo ya Simba, Simba amepata matokeo gani, na kwa namna Yanga inavyocheza, namna Yanga hivi sasa.